Kwenye studio leo tuko na baadhi ya watu ambao wanatambulika hapa duniani.
Aha.
Yaani kazi wanaoifanya imefanya watambulike, si Kenya peke yake, si Afrika peke yake, the whole world.
Duniani. Ah ah.
Msikilizaji, tuko naye Evelyn Okinyi Owala ambaye she is a fitness trainer ambaye amehitimu katika vitu vingi tu ambavyo atakuwa anatueleza sasa hivi ndani ya Radio Maisha. Karibu sana Evelyn.
Asante sana.
How are you?
Bwana, pendeza sana Evelyn.
Sorry?
Looking good.
Asante sana, asante sana.
Ndio maana ongea kizungu si mchezo hivi. Si mtu.
Nasikia nimeteleza, nimesema nimeanguka wapi?
Ah, ni Clemo. Clemo anaongea kizungu tunashtuka huko kwa studio.
Unapendeza, unapendeza lakini mi kabla tuendelee sana, mi waga ni shabiki yako na kufuatilia sana pale kwenye mitandao.
Asante. Asante sana, asante.
Hivi nikuulize kwanza kabla tuendelee sana, imekuchukua muda gani ndio uje kupata huu mwili ambao uko nao sasa hivi?
Nashukuru. Wacha tuseme nimekuwa nafanya zoezi kwa muda wa kama miaka 8, wacha niseme.
8 years, huh?
Lakini unajua ule umbo nilikuwa na uangalia niliuipata after like 2 years, unaona?
Okay.
Miaka 2 at least nilikuwa mzuri, nilikuwa najipenda bado.
Ngoja nikuulize Evelyn, kwani kabla uanze kufanya zoezi ulikuwa na muonekano upi? Ulikuwa ama ulikuwa unakaje kaje?
Kwa mnene
Nilikuwa niko mnene kiasi, nilikuwa kama size pum pum round kidogo.
pum pum.
Mimi zaidi.
Kama wewe ni kama size 16 hivi, si ndio? Sasa mimi nilikuwa hapo.
Okay, all right. Na ukasema huo mwili huutaki.
Niliamka siku moja nikasema leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Lazima nifanye ile kitu yenye nitasema nitashukuru ya kubadilisha maisha yangu, na nikaona nijaribu kufanya zoezi.
And here you are.
Na ndani ya miaka miwili ukapata huo muonekano sasa. Alafu sasa ukaendelea kupiga zoezi.
Nikaendelea kupiga zoezi kwa sababu unajua mwili yenyewe lazima uikuze.
Kwa hivyo mwende.
Mimi lazima Evelyn aniongeleshe sana. Otherwise vile kitu nili experience gym, nilienda siku 29 tangu nizaliwe.
Nini
Na ukasema urudi tena.
Ai, walinitesa. Hey,
unajua pale kwanza ukienda siku moja alafu urudi ukapumzika, unasema mwili ina maumivu.
Hivyo.
Utajua ujui.
Nilimwambia trainer, I am a working class woman. I'm a mother.
Na
You will not make my body ache. Na nikaacha kwenda.
ukaenda zako wewe.
Evelyn, vile Clemo anasema, to let me also add, you look very, very good.
Yes. Asante.
Nakuomba tafadhali usimame kwa ajili ya audience yetu ambao kwenye TV na wale ambao wanakuona online, waone vile unakaa. Unajua mimi bado namwangalia, yani niko zile za oh my god.
Hawamini.
Oh my god. Yani vile vile kwa kwenye picha ndivyo hivyo hivyo alivyo.
Ni hivyo hivyo.
My god. Fitness ndio hii sasa, ile kitu inaitwa fitness. Fitness. Fit vitu ambao vitu fitness.
Unajua mmenifanya hapo dakika moja nimemodel sana.
Oh, umemodel sana. You are a model as well.
Yeah.
Okay, hivi ina maana kwamba you are a fitness trainer. Utatuambia kazi yako huwa ni gani. You are an IFBB Pro.
Hii inamaanisha nini?
No, Elite Pro inamaanisha nini?
Inamaanisha katika ile federation na compete ile ya bodybuilding, mimi ni one of the top athletes kwa sababu ukianza kucompete lazima kukuwe na yule different levels.
Yes.
Sasa inamaanisha I compete with the best of the best of the world.
All right. Ngoja. Aya, na hii fitness trainer ina maana ni gani kwa watu wafahamu?
Kazi yangu ni kuchonga mwili za watu kutumia mazoezi na vyakula.
Okay.
Sana sana najipata na wanawake, lakini pia niko na wanaume.
Ambao unawafanyia.
Sijui ni vile mi ni msichana sana, nijaribu nijikaze.
Unakuta unavutia zaidi wanawake wenzako.
So hiyo ndio nafanya kwa hiyo fitness trainer.
Sema hiyo ndo kazi yako full time.
Hiyo ndio kazi yangu full time.
So Evelyn, ulikuwa unatueleza pale kwamba wewe ukusomea at first ulikuwa unafanya vitu vingine kabisa.
Naam. Kabisa.
Tuambie, kwani ukatoka wapi wewe? Mzaliwa wapi? Umelelewa wapi kule?
Mimi nimelelewa Mbita. Unajua huko kwa kina Otieno Kajwang' huko.
Tunakujua sana, tunakusikia.
Nimelelewa huko mpaka nikamaliza form 4.
Yes.
Nairobi ni mimi nimekuja kuona taa.
Wewe umekuja juzi juzi. Wewe ni watu wa juzi juzi.
Kwa hivyo ni wa mshadha.
Mimi ni wa mshahara.
Mnakuja mnaichukua na mpiga Nairobi.
Wacha nikwambie sisi ndio ile perfect blend yani.
Ai, mnatusumbua sana.
So umesomea shule gani pale, shule ya msingi primary umesomea shule gani pale Mbita?
Primary nimesomea shule ya Isipe, Nesango Academy, alafu nikaenda Asumbi Girls.
Ah, Asumbi Girls. Ile inajulikana Asumbi.
Hiyo hiyo hiyo. Alafu baadaye sasa ndio nikaendelea na shule huku sasa.
Ulikuja uni huko. All Right. Uni umesomea wapi?
Nimesomea main campus. Alafu nimefanya Bachelor of Education, Fine Arts and English na Physical Education.
Mwalimu kabisa yani.
Nikafundisha Jamhuri High School miaka kadhaa.
Really?
Kidogo.
Wanafunzi wako wanakuonaga siku hizi?
Ni wa baba wako na watoto.
Wanasemaje?
Wamezoea.
Ukisema ni wababa wako na watoto, kwani hiyo ni miaka gani ambayo unafunza?
Wacha niseme ni 2003.
2003 mwalimu pale. Alright. Wanafunzi sasa wakikuona wanasemaje? Kuna wale wanaingia dimu wanarusha mistari.
Walikuwa wananikatia, unajua nilikuwa mdogo lakini
I know.
Aha.
walikuwa wananikatia kiasi kiasi.
Na sasa hivi washakuwa wamejibaba, kwa hivyo wameachana na hiyo maneno. Alright. So this being a teacher, was it always your dream ama ilikuwa tu ni ile dream ya hii ndio imetokea majibu, hii course ndio inaendaga na mambo ya hii grade, ama how did you study?
Kusema ukweli ni ile course ilikuwa inatokezea na hiyo grade, na pia walimu, unajua wazazi wako wakiwa mwalimu lazima ukuwe mwalimu alafu ndio ukuwe kitu kingine.
Aha.
That's what I was saying last week. That's what I was saying.
Ni kama rule. Sasa nilikuwa kwa hiyo rule, nikaenda pale nikafundisha kwa I think like 6 years nilifundisha.
Yes.
Alafu ndio baadaye nikapata kazi kwa benki, nikafanya miaka kaa 10 hivi.
Lakini wewe mwenyewe ndoto yako ilikuwa unataka kuwa nani hasa ukiwa pale labda primary, secondary?
Nikiwa mtoto nilikuwa nataka kuwa banker.
You wanted to be a banker.
Nilikuwa nataka I think nikiwa mdogo nilikuwa naona auntie yangu fulani alikuwa anafanya Central Bank. Nilikuwa naona ako na pesa mingi, lakini sasa hivi vile nimekuwa mkubwa labda nilikuwa naona tu kwa utoto.
Unasema auntie alikuwa haja upanchi jamani.
Auntie alikuwa na pesa lakini hakukuwa, sasa hii nikiangalia sio ati alikuwa na pesa, lakini labda zile pesa zenye alikuwa nazo mimi nilikuwa inanifurahisha kama mtoto.
So kwa ufupi pesa ndio ilikuvutia katika mambo ya banking.
Na kukaa tu pale unaona, unajua kulikuwa na ile prestige kwa mind yangu ya kukua banker yani. Hiyo ndio picha nilikuwa nimejichorea.
Oh yeah? So how did you transition kutoka kuwa mwalimu mpaka kuwa banker?
Well, nilibadilisha course, nilifanya business administration, nikabadilisha, but hiyo nilifanya baadaye kwa sababu nikiwa bado mwalimu, vile nili decide niache ualimu niende kufanya kazi kwa bank, bado nilikuwa na ile degree ya ualimu.
Yes.
Sasa ndio nikaenda nikiwa kwa bank, nika study tena nikabadilisha.
All right.
Yeah.
So you became a banker. Umekaa pale bank siku moja ukasema, "Ah, sitaki maneno tena." What happened?
I wish unajua kutoka nje ina sound ni kama nilifanya hivyo, lakini kutoka ndani nakwambia ha, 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 ha. Lazima ukae pale na mawazo, kwa sababu unajua ukiacha kazi yako hujui kama huku mbele kwenye unaenda ndio itakuwa successful ama unaingia giza. Lakini najiambia niko na certificates zangu, kukakuwa kubaya.
Yes. What was in the bank ambayo ilikuwa inakufanya utaka kutoka?
Sikuwa nataka kutoka. Kusema ukweli, that was my dream job.
Okay.
Lakini mi ni mtu mwenye napenda challenge, napenda vitu mpya kila saa. Sasa unajua ukiajiriwa kenye kinafanyika, huwezi create hiyo challenge sana.
True.
Unakuwa governed na so many other things.
Yeah.
So ndio una create challenge, unajaribu pale, unajitahidi, unapandishwa cheo, una vitu tofauti tofauti. Sasa katika hiyo harakati na vitu vingine tena, unajua vidogo vinaweza changia, venye si vitu za kukaa, lakini vinaweza changia useme okay, wacha. Na hata sikuja toka ati naenda kufanya fitness, nilitoka tu naenda kufanya biashara.
Okay.
So ukaingia kwenye biashara.
All right.
Nikaingia kwenye biashara, lakini vile nilitoka miezi 3 sikukuwa na nilitoka kufanya biashara lakini sikukuwa na biashara. Sijui kama inaeleweka.
You did not have anything in mind.
Aha. So ulikuwa una kazi yote ya kufanya hiyo time.
So kenye nilikuwa nayo in mind ni kuuza nguo za fitness. Unaona, sababu already nilikuwa nimependa fitness, nilikuwa nafanya fitness.
Ah. Yote mlikuwa unaenda gym?
Ulikuwa ushaanza tayari.
Oh, okay.
Lakini sasa vile nilichukua part of the money that nilikuwa nimepata kutoka inaitwa marupurupu zangu.
Eh?
Ni vile kuna mtu alinicon akapotea na hiyo pesa.
Oh no.
Sasa unajua vile alipotea na hiyo pesa, sasa lazima nianzishe biashara yenye haihitaji pesa, kwa sababu nitarudi aje kuambia mume wangu tena, ona, nipatie tena laki ngapi?
Hii time hiyo time ulikuwa umeolewa tayari.
Nilikuwa nimeolewa.
Wakati unaacha kazi unaenda labda kumwambia mume wako mimi unataka kuacha kazi, yeye alipokeaje hiyo story?
Unajua mume wangu is very supportive. Aliniambia nifanye, kama sijafanikiwa naweza tafuta kazi bado. Niko na certificates zangu zote, niko na qualification, na pia kwa sababu nilikuwa customer service, unajua tena unajua watu wengi sana. So nikasema nitajaribu, ikikosekana at least najua naweza fagia compound ya mtu.
He's very rare.
Nafurahi.
Your husband is very rare. He's a very rare commodity. So nataka kuelewa. Akakusupport ukaacha.
Yeah.
Kidogo kidogo mume wako akaona unaanza kwenda gym. Kidogo kidogo akaona umeanza kuunga.
Hata nilikuwa nimeunga kabla niache kazi. Sasa aliona tu nikiunga.
We. Hakuanza kuogopa kupanic. Ama
Hajai onyesha sign ya kupanic, lakini pia ukimuona hawezi onyesha sign ya kupanic.
Oh, yeye mwenyewe pia kwani ameunga?
Mwenyewe pia ni mtu wa gym.
Ah, oh.
Lakini ye anafanya kazi kwingine, but anafanya gym for his own good.
Oh, so even him for his own good.
Labda lazima afanye gym.
Lakini unajua nilimpata kama anafanya, si ati lazima, si ati
Ah, si twajuaje Evelyn?
Aki mwende, aki mwende.
Twajuaje? Labda ulifanya mwanaume wa watu huko.
Akaanza kujitahidi.
Ndo hapo.
Kaona hapa.
Lakini unajua alianza akiwa form 4 yeye.
Oh. We, sasa nataka utatuonyesha saa ngapi? Utatuonyesha vile hiyo watu fanya. Hivi. Eh? Unaniona vile nafanya? Eh.
Unajua tukienda pale kucompete, sisi kama wasichana hatu flex yetu si kama hiyo.
Eh. Eh.
Flex yenye iko hivyo ni ya wasichana wenye wako okay, kuna category inaitwa bodybuilding.
Uh-huh.
Ni ile category ngumu zaidi, lakini unajua mimi ni kama kazi ya bikini sasa.
Uh-huh. Eh.
Kwa sababu mimi ni bikini yenye iko curvy.
Oh. Okay.
Sasa sisi tuko more graceful, tuko na madoido.
How do you model? Okay. Kwa hivyo utatuonesha hiyo leo leo.
Tausi tausi.
Tausi tausi. Kwenye studio zetu tuko still na yeye Evelyn Okinyi ambaye she is a fitness trainer, ni mmiliki wa Evil, inatamkwa vizuri Evil.
Evil Health and Fitness
And of course she is an IE sasa IFBB Elite Pro.
Pro. Elite Pro, yeah.
Hiyo umetuambia ni nini hiyo?
Nilikwambia ni topmost kwa hiyo federation, best of the best in the world.
All right.
Yeah.
Ni federation kama kwa mtu ambaye haelewi, ni federation
Ni kama kusema International Athletics Federation sasa ya bodybuilding sasa.
ya bodybuilding sasa.
Yeah.
Wewe uko pale sasa top.
Yeah.
Oh, how did you get there?
Well, kuna competitions zenye tulifanya sahii. Mi ni champion wa Africa, ni champion wa Arnold Classic, also Africa. Hiyo Arnold Classic Africa ina comprise kila mtu kutoka ulimwengu, the whole world participates in the competition.
Yes. Yes.
Sa pale nilikuwa top kwa kategori yangu na pia overall.
Okay.
Alafu tena mi ni third worldwide.
Kuna ile ya ninio, kuna hii ulifanya South Africa, ukapata trophy ya was it that one ile Arnold Schwarzenegger?
Niyo hiyo pia.
Okay.
Mpaka saizi una tuzo ngapi?
Oh.
Ziko mingi. Ziko mingi, ziko mingi sana.
Kwa nyumba una trophies like this. What does this make you feel? Like, are you proud of yourself? Unajihisi vipi yani?
Hakuna kitu nzuri kama kufanya kitu unachokipenda kama for fun, alafu ikuzawadie, unaona?
Yes.
Sasa ni ile kitu yenye una enjoy, lakini unajua inakuzawadia, inakupatia tuzo.
It feels very good.
Yeah, it feels very good.
Now tumefika ile time Clemo, tutaka kuonyeshwa muscles before we continue with Evelyn's story.
Aha.
Watu wameamka huku kwenye studio. Amesema yeye anafanya yale madoido ya tausi. Anatuonyesha sasa body.
Twende kazi.
Njoo kwa Facebook kwa BTV tunaonyeshwa sasa muscles.
Twende live hapa.
Sasa unajua watu ukivaa hii jacket hawaoni kama kuna muscle.
Wewe. My friend.
Lakini misuli iko.
Miringo.
Miringo ka standby utatolewa mbio hapa.
Sisi hatufanyi kama hii hivi, tunafanya na madoido.
Okay, let's go. We, ndio hiyo. We. Unafanya na madoido.
Unajua sasa alafu kwa sababu niko na microphone siwezi turn vile tunakutana.
Headphones.
Lakini Ni madoido kabisa.
Oh, ni madoido. Oh.
Ni kama kaa talk to yani.
Ambao ukifanya hivyo, what happens? What is supposed to happen?
Sasa unajua nikifanya hivyo na flex muscle.
Uh-huh. All right.
Sasa nikiflex muscle pale, unajua kama ni judge anaangalia hii muscle iko, hii muscle ya hapa iko, hii bicep, hii tumbo iko nini nini, wanaangalia mpaka muscle ya mguu.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Sasa pale ni kama unafanya madoido lakini una flex.
Okay. So ngoja nikuulize, ile sasa ya kufanya hivi muscles, hivi kukunja mkono, ile huwa inaitwa nini ile?
Ile ni ya bodybuilding category. Unajua hata wasichana wako na ile, okay, bodybuilding ni game, lakini kuna different categories.
Uh-huh. Mhm.
Kuna bikini, kuna wellness, so mi ni champion ya wellness, alafu kuna figure, kuna pale physique.
Uh-huh. Uh-huh.
So vile inaendelea kupanda hivyo ni ugumu wa muscle.
Uh-huh. Mhm.
Sasa unajua sisi sasa kama category yangu, hata kama niko na muscle lazima nibaki nikiwa curvy.
Mhm. All right.
So yangu ni kukua curvy, so
Ah, DJ anakubali kweli kazi. Sikia neno kazi, eh?
lazima nibaki nikiwa curvy. Nisipobaki nikiwa curvy tena najipata nimeanguka kwa category ingine.
Mhm. Let me ask you, so what do you do every day kuhakikisha kwamba una maintain huu mwili wako?
Lazima nijiangalie kabisa, sababu unajua unaweza train pale upite kiwango yenye unafaa kukua.
Uh-huh. Uh-huh.
So kila saa lazima ujitrain ukiangalia ile kiwango yenye unafaa kukua,
Uh-huh.
Na kuna training special ya hiyo kuwa kavi.
una maintain. Lazima kwa sababu mguu zangu lazima zikuwe kubwa. Unaona zikiwa zinatoshana hivi bado ni misuli.
Uh-huh. Uh-huh. Hiyo ni misuli hapo hivyo tunaona kwenye mguu sasa pale.
Sasa unajua hii almost yote ni kama muscle.
Uh-huh. Okay.
Lakini unaona ukiona bikini utapata pale hiyo mguu ni kadogo, ni kadogo, ni kembamba.
Mhm. Okay, ukiwa na bikini sasa.
Kama we ni bikini category.
Oh, your bikini doesn't mean the cloth.
Mimi ni wa wellness. Sisi wote tunavaa bikini tukienda stage.
Oh. Okay.
Sasa kama we ni wa bikini category unakuwa mwembamba kiasi sana, wale wadogo kabisa.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini sasa mimi ni kazi ya bikini lakini curvy. Sasa mimi lazima nikuwe na curves, hizi lazima nijenge muscle all of them mpaka mguu.
All right. We? Na umesema huu mwili ulikuwa ushafika hivi 2 years, ulikuwa ushafika hivi tayari ama hiyo uko?
Sio hivi. Unajua inaendelea ikiimprove definitely kwa sababu unafanya zoezi.
Mhm.
Lakini nasema 2 years nilikuwa nimepoteza tumbo, nini nini. Si nilikwambia nilikuwa natoshana na wewe?
Uh-huh. Ndio hapo sasa unasema kuna hope.
Iko hope, iko hope.
Unaniambia kuna hope.
Usiogope.
Umezungumza kuhusiana na kukata tumbo kwa sababu tayari hapa naona watu wengi hapa kwa Facebook.
Watu wauza kitambi kinakataje jamani?
Watu nani wengi tu studio wanauliza hivyo. Mhm.
Watu na vitambi vyao.
Ni ukweli, vyakula sana sana hucontribute sana kwa kitambi.
Mm.
Kama unajaribu kukata kitambi, lazima uangalie unachokikula kwa sababu unajua sisi wa Afrika kwanza tunakula excess.
Mhm.
Tuanze hapo.
Oh my God.
Unajua mtoto unamzaa alafu unaanza kumlazimisha kumaliza chakula.
Mm.
Mimi hata sijui nani alituambia lazima chakula chote kwa sahani lazima kimalizwe.
Na uji lazima shikwe hivi ndo anyweshwe itumbukie yote huko bakuli nzima.
Kabisa kabisa. Sasa hapo ndio tunaanza makosa inaanza mapema.
Mhm. Okay.
Sasa tuna grow na hii makosa, leave alone the other details zenye zinakuja na vyakula, kwa sababu unajua tena pale ukiwa na healthy food kuna is it working for your goal, kwa sababu kuna watu wembamba wanataka kuongeza, kuna watu wakubwa wanataka kupunguza.
Mhm. Mhm. Uh-huh.
Sasa healthy inamaanisha tu mwili inaelewa chakula, ni chakula yenye mwili inaelewa.
Mhm.
Sasa kenye kinafanya sasa tena ni details sasa.
Mhm. Oh, ni details, si kitu ati hii kukata tumbo ni hivi.
Unajua kila mtu, hata wewe ukifundishwa from class 1 or 2 hapo, utaambiwa kula balanced diet, na unaambiwa kuna protein, vitamins na nini na carbohydrates.
Mm. Mm. Mhm. Eh.
Lazima uzikule zote kwa mili yako. Lakini hakuna mtu mwenye anakuja na kuambia, hakuna mtu mwenye anakuja.
So usizidishe. DJ unasikia, usizidishe.
Kwa mfano kama DJ hivi unaweza msaidiaje?
Ati we have a renewal case study. Njoo hapa DJ uonekane kwa TV.
Kama DJ anakula
Clemo na mwingine na DJ tuna sioni tofauti kubwa sana.
Hata sijui kwa nini watu wanaonea DJ sana, lakini naona kuna katumbu kinachungulia.
Naonewa.
Amebana, amebana.
Kamgeni fulani.
Amebana sahi Evelyn.
Oh, hiyo ndio ya kubana hiyo.
Amebana hivi tumbo amebreathe.
Sasa achilia tu DJ. Achilia.
Atakuwa normal. Ehe.
Sasa unaona mtu kama huyu, unaona Si mkubwa, lakini kuna kakitu kimechungulia.
Mm. Uso kuna kitu na Clemmo simame tu hapo kando na akuwe straight pia, asibane.
Sasa tukitaka kutoa hiyo, unaona lazima akule, si ati akose kukula.
Okay.
Lazima akule, lakini lazima akule zile vyakula vya kumjenga mwili mzima badala ya kujenga tu nini?
Hiyo kitu imeprotrude. Kwa hivyo aache kama nini ama?
Ni sio kuacha, ni kupunguza.
Okay.
Sasa unajua vitu kama carbohydrates unaleta chini kidogo, kwa sababu hata kama ako active unaweza pata level ya activity haifikishi ile level yake ya kunini. Na kama una nini kidogo unapunguza pia. Utachagua struggle DJ.
Ay.
Utachagua struggle hapo.
Ugali unamwambia apungu.
Niko yangu ni inbuilt. Haionekani, but
Ah!
Na
Oh, like for you, give us a living example. Like for you, what's your diet like?
for me, like, I would wake up on a typical day and maybe have oats and maybe eggs, for example.
Vijana tandika sita sasa. Yes.
Haina shida na sita, bora tu asikule yolk yote.
Sita ni sawa?
Sita ni grams 30 za protein, so si mingi.
Really?
Lakini unajua ile yolk ndio hiyo ya yellow iko na calories mingi.
Ile ya yellow.
Si ati ni mbaya, but iko na calories mingi. Sasa hiyo ndio unapunguza zingine, unatoa zingine.
Okay. Anakula hiyo white. Okay.
Atakuwa tu sawa. Hiyo
So for you during breakfast unakula oats ama
oats na eggs, and then maybe niende nifanye tizi kidogo, nirudi labda nikule pale samaki ama kitu kama hiyo. Vitu kama hizo, alafu tena nikule kuku. Yes.
Portions, ngoja portion pia tujue jamani.
Portion kidogo kidogo, portion kidogo kidogo.
Si mtu anatandika tilapia.
DJ asubuhi anakurukia ugali. Inakuwa ngumu ama
on my part hiyo ndio my favorite. Sasa your favorite lazima uongeze kiwango.
ugali. Ugali.
Nyinyi ndio watu wenye wanapita kwa jikoni wanaongeza maji.
Ndio hao umekutana nao leo live live.
Sawa.
Okay, all right, sawa. Let's go to your story. Now we can sit down. We, huku watu wanafundishwa ni mambo na darasani. Kwa hivyo na matunda ya
Matunda tunaweza zikula lakini kwa moderation, sababu unaona pale hiyo sukari ya matunda pia ni sukari, unaona?
Ah.
Sasa unakula na moderation, si ati kwa sababu iko na vitamins mzuri unakula tu, hapana.
Oh. Oh, matunda tusikule vile sana.
Unakula tu kiasi. Kila kitu ni mzuri lakini kiasi.
So tell us what you do on a day-to-day basis.
On a day to day basis mimi sana sana husaidia watu kuchonga mwili. Labda mimi nimechonga sana, labda mimi niko na misuli sana, lakini unajua pale kuna watu wenye wanajaribu kupunguza mwili, kuna watu wenye wanajaribu kuongeza mwili lakini hawataki waongeze mafuta sana, unaelewa? Sasa hiyo ndio kazi yangu sana sana, na saa zingine kuwork na watu wenye wako na injuries kidogo kidogo hapa na pale, ndio waweze ku feel nice about themselves na kukuwa na ule mwili wana uitamani.
Unaitamani.
Yeah.
Sasa mtu anataka kuchonga mwili na ana wewe, anahitaji nini haswa, ama labda anahitaji kulipa hela ngapi?
Mm. Sasa unajua hela inategemea na ile kitu yenye unanunua. Kuna vitu, bidhaa tofauti tofauti pale, ama sijui kama inaitwa bidhaa
Oh, ama ni equipment.
inategemea sana sana mtu ananunua nini, lakini pale hata kuanzia hapo 4000 huko chini kuna vitu zenye unaweza nunua.
Hiyo tuongelea mambo ya bidhaa, lakini sasa ikija mambo ya mazoezi.
Zoezi pia unajua lazima pale ulipe gym, kwa sababu sisi hatuna gym. Ulipe gym pale, sisi kazi yetu ni ku offer services.
Okay.
Sasa pale kwa services pia kuna variety tena sana.
Okay. Oh, watu waingie, yani kwa ufupi unasema DM ama kwenye email.
DM, waingie kwenye DM wafanye pale inquiries, ndio sasa niweze kujua mtu anataka nini.
Which your page is
Eval Health and Fitness, EVEAL on Instagram, Facebook ama Twitter.
sema tena basi, sema haraka jamani.
EVEAL Health and Fitness pale Instagram, Twitter ama Facebook.
Yes. Mi nataka kujua hivi, at what point ulikuwa umechonga mwili wako mwenyewe ama umemodel mwili wako mwenyewe mpaka ukafika point ukasema, oh my God, I think this can be a business?
Hata sikufikiria sana hivyo. Vile nilikuelezea, business yangu ya kwanza vile nilitoka kwa benki, ilikuwa mimi nilikuwa nataka kuuza nguo za kufanya zoezi. Lakini unajua sasa kwa zile degree zangu nakumbuka nilikwambia kuna physical education, nikafanya pale ya personal training tena, nikafanya vitu tofauti tofauti, unaona. Sasa kwa sababu ya hizo nikasema kwa sababu sasa sina hela la kucheza nayo tena na kununua zile vitu zenye nataka kuuza, wacha nianzishe biashara yenye haihitaji hela.
Ambayo ni?
Ni kutrain watu, kwa sababu sasa pale ni mimi tu nijilipie gym, nijigharamie niende pale gym. Alafu sasa nianze kutafuta clients.
Kutafuta clients hapo. Ilikuwa ngumu sana ama ilikuwa tu ni kitu ambacho watu walikuona? Unajua saa zingine mtu anaangalia vile mtu huko and then you're like, oh my God, naweza kaa kama wewe aje?
Sasa unajua sasa hiyo ilianza polepole. Ilianza polepole sana.
Client wako wa kwanza unamkumbuka?
Namkumbuka sana. Kwanza bado niko na yeye.
Really?
Bado niko na yeye. Kwa sababu alikuja mara ya kwanza, alafu vile tulitrain akaenda kuzaa. Sasa akaongeza tena, sasa amerudi tena.
Okay. So unakuta kuna clients namna ile. Wengine so unawapataje through referrals ama inakuwaje?
Most of my clients ni through referrals kusema ukweli. Sasa unapata pale mtu anakutumia mtu kwa sababu amekuona. Unaelewa? Ameona mtu mwenye umetrain, amekuona. Sasa ni word of mouth sana sana.
Kwa wewe kuweza okay, tuzungumzie basi achievements ambazo umezipata kwa kuwa a fitness trainer.
Yes.
Ni vitu kama vipi?
Well, my biggest achievement kama fitness trainer ni kubadilisha mwili za watu. Kusema ukweli. Kwa sababu hiyo haina reward pale ati oh, but kutrain mimi mwenyewe imeni reward vitu different kwa sababu nilijipata mimi ni Soya nominee for best female athlete mwaka uliopita.
Oh, which year was 2020 ama 2019?
2019, unajua 2020 sasa 2020 actually tulikuwa ni 2020 January nilikuwa nominee.
Haiko? Okay.
Na unajua pale una compete na kina Helen Obiri, it was such an honor because ilikuwa mara ya kwanza bodybuilder alijipata pale, leave alone mwanamke bodybuilder. Unaona? Kwa sababu pale kuna watu wenye wamenyakua pia medali za dhahabu wengi sana.
So being in that category.
Being in that category of best athlete ilikuwa ushindi sana, being nominated for top 40 under 40.
Ah, good.
Unajua, so vitu kama hizo zinanifanya na inanijaza moyo sana. I don't know how to put it. It fills my heart.
No, you can say this.
It fills my heart to be in that level penye unaweza compete na fellow international athletes.
Yes. Yes. Okay.
Yes.
Now, for you to be able to be recognized hata nini kimataifa, hapa nchini kwa vitu kama Soya, kuna vitu wewe mwenyewe umevifanya so that you can stand out. Mimi nakuonaga tu kwenye publications, high end publications, tunakuona kwenye TV. Uliwezaje kujibrand namna hii? Uliwezaje? Uliamua vipi vipi yani?
Wacha nikwambie Esther, kuna ile kujulikana huko nje na kuna kujulikana kwenyu. Unajua unaweza ni kama kukua mhubiri. Unaweza hubiria kila mtu, by the time unafika kwenyu watu waokoke kwenyu sababu yako. Nakwambia na wewe umefanya kazi.
Inakuwaga kazi.
Sasa unajua ukitoka huko nje unapata mashabiki wengine, watu wenye wanakushangilia, lakini nayo ukikuja Kenya, unajua kitambo nipate hiyo recognition inasikia mzuri sana kwa sababu ni nyumbani.
Okay.
Sasa so ili kujibrand, okay, sikujiangalia ni kama nilikuwa najibrand, but sahii sasa kwa sababu ya ile corporate knowledge niko aware of branding myself.
Okay. Okay. Oh, for you it happened.
But ile ingine ili happen. Mimi nilikuwa najaribu kukua mimi.
Okay.
In fact nilianzisha page yangu sio ili watu wafuate, ili watu wakiniangalia waniulize kwa nini leo hujafanya zoezi, niende tena nifanye.
Mm-mm.
Yaani wanipatie motisha. Si ati mimi niwapatie motisha, lakini unapata saa hii ni kama inaonekana ni kama bado nawapatia motisha.
Okay. Oh yeah.
Kusema ukweli, mashabiki wangu wananipatia motisha.
Clemo ni shabiki mkubwa.
Mi shabiki.
Aliniambia ni shabiki wa peji ile. Clemo ni shabiki mno.
Lakini watu kama Clemo nakwambia wananifanya naamka asubuhi kwa sababu siwezi zembea. Wanaweza aja wakasema uliona alizembea.
Oh.
Asante bana.
Karibu.
Hivi ni nini anafuatiliaga kuona?
Whatever it is. Lakini ako pale anauliza leo uja train ama nini?
Let's talk about that, the attention ambayo una create kupitia peji zako za mitandao, kwa sababu wajua sasa umevaa hizo mabikini, unajua, yani unaonesha
Yeah.
Saa zingine niko nusu nusu.
nusu nusu sana sana na una mme wako. Hey, kunaendaje pale? Maanake I'm so sure DM nazo zinajaa.
Zaja.
Mapenzi, watu wana ku admire watu.
Wanaume wakuogopi kwani?
Hawaniogopi. Unajua pale kwa DM kuna watu wanafungua roho. Lakini unajua kusema ukweli, niki display hizo picha ni kujaribu kupatia wanawake moral, kwa sababu hata nikikwambia oh sina cellulite, unaona kama ni story, unaona pale. Sasa lazima nikuonyeshe vizuri sina cellulite.
Yes.
Na mchezo wangu ni wa kuvaa bikini anyway. So mi mara mingi sana natembea na bikini na
Yaani ndio uniform ya kazini.
yeah, karibu ikuwe uniform ya kazini, lakini pale ukienda kwa mashindano ili udisplay muscle na kwa bikini.
All right.
But mume wangu naye ana kwa sababu yeye pia ni shabiki wa huo mchezo, anauelewa.
Ah, okay.
Unaona? Labda uulize watu unajua sasa pale ilibidi niweze kuelezea wazazi ni nini unafanya,
Ah. Oh my God, yes.
uelezea wenye penye umeoleka, kwa nini unatembea bila nguo.
Lazima uambie in-laws, what is going on here?
Kwani wewe umeoa mwanamke gani huyu?
Maanake vizuri ulikuwa unavaa nguo unaenda bank. Sasa kidogo kidogo.
Hakuna nguo. Okay, nguo iko lakini ile kidogo.
By the way, how was that? Was that a conflict?
Honestly speaking, hata kwa baba yangu, kwa sababu okay, sahi he died last year, lakini vile alikuwa kabla aanze kunisupport ndiye aelewe ni nini nafanya, kwa sababu unajua mimi baba yangu ni mzee, I mean, alikuwa kama 80.
Sorry about that.
Sasa kitambo nimuelezee kwa nini natembea uchi Nairobi nikiwekwa kwa magazeti. We.
Yenyewe inaweza chukua muda.
Sasa unajua hapo ilimaliza kama miezi 6. Okay, wacha niseme ni miezi 6, lakini unajua unamuelezea huu mashindano ni kama kucompete kama swimming. Sasa unajua nikiwa swimmer, huwezi niambia niingie kwa pool nikiwa na buibui juu mimi ni mtoto wa pasta.
Ndio hiyo. Kwani oh no.
Oh, baba yangu alikuwa pasta.
Oh my God. Ulivyoanza kusema mambo ya kanisa saa zile nilishuku. Ulivyoanza kutoa examples za kanisa nilishuku mtu anaweza kuwa wa pastor. Oh my God. But finally alikuelewa?
Yeah, so alielewa mpaka sasa. Unajua yeye ndiye alikuwa anaambia watu, huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu, kwa sababu na mtu akimuuliza anamuelezea ni nini anafanya. Unaona, kwa sababu zile sera zenye amekufundisha nini nini, anaona kwamba uko tu principle, sio kitu inabadilika.
All right. Very good. Clem, watu wanasemaje kwenye comments?
Watu wanaongea sana. Kama kuna mmoja hapa imejiita Mr. Alan K Mandago anasema uliza, hivi ni kweli mademu wa gym hawawezi nyonyesha?
Kwa nini?
Haya. Mwingine anasemaje? Anajiita daktari anasema kuna mili zingine haziwezi, oh, sawa, anasema kuna mili zingine haziwezi chongeka. Andruli anasemaje? Muulize msee akitaka kubulk anafanyaje? Cause kama mimi nina cuts. Like, nikitaka kubulk nafanyaje? Sijui umeelewa hiyo lugha.
Nimeelewa ni nini anasema. Anajaribu kujenga misuli lakini hataki apunguze size. Unaona, anataka aongeze size.
Oh, what? Watu walikuwa wameuliza hiyo ni
Mambo ya kubulk. Sasa ili uweze kubulk lazima ukule ni kama unataka ubulk, kwa sababu huwezi kula chakula kidogo.
bulk ni nini sasa?
Ni kuongeza muscle ukue mkubwa.
Kama Khaligraph. Unajua tuna living example.
Sasa okay, Khaligraph ni mkubwa ki kuvaa nguo.
Oh.
Lakini sasa kukua mkubwa kabisa. Sasa ni kama bodybuilder.
All right.
Sasa hapo unafaa kukula protein mingi, uongeze pale mboga na pia uongeze carbohydrates. Lakini sasa tena ukule kuzidi your metabolic rate at rest.
So ile chakula una process, kama umekaa tu lazima uzidishe, ama kama umefanya zoezi na kila kitu lazima uzidishe ndio uweze kuongeza.
Oh,
Juu ukifanya zoezi kushinda ile chakula unaingiza, definitely una create deficit. So utaenda ukikata lakini unakuwa mdogo.
okay.
Mwingine anauliza hapa, supplement gani ndio poa ya kugain mass faster?
Mimi naweza advise Hyperbolic Mass by USN.
Lugha hapa. Ah, sawa, lakini wanaelewa huko nje. Au wanaelewa.
Huyo mwenye ameuliza ataelewa ni nini.
Ataelewa.
Maana nahisi kama unahitaji haya. Ehe, swali lingine, kuna swali lingine? Watu onge naye neno moja, usianze kusema story mingi, oh nilienda nikafanyiwa. Ah ah. 0717 102 102 ama 0731 102 102. Huko FB na watoto wanasema she's so inspiring, she's so inspiring, which is good. Twende na huyu. Radio Maisha.
Hello?
Hello.
Halo Mwende,
Ongea na Evelyn.
mambo?
Poa.
Mi haki niko na nini 14 na nilikuwa nataka kupunguza but waga ipungui.
Well, haipungui. Unakula nini? Kwa sababu sana sana ni shida ya chakula. Ukikula carbohydrates mingi inaweza kukufanya usipunguze hiyo poti. So unaweza punguza portion kidogo.
Unasikia vile unaambiwa?
Eh.
Aya, protini ipungue. Watu wanapenda nyama, wewe unaambiwa waache nyama. Eh?
Mimi naambia wapunguze carbohydrates kidogo.
Aya, twende na huyu. Eh?
Mwende.
Hello?
Mwende. Ni aje Clemo?
No. Poa sana, inakuwaje?
Ah, inakuwa fresh sana, nina swali hapa hivi.
Uliza.
Sasa niulize aje?
Ah. Aya, wa mwisho basi.
Hello?
Eh.
Ni aje?
Poa sana.
Huyu hapo ongea naye. Eh?
Hello.
Eh, LCN.
Uliza Evelyn swali. Fanya hivi, wafollow kwa DMs. Usiziseme tena pale kwenye FB ni
Eveal Health and Fitness, Eveal Health and Fitness, Instagram, Facebook ama Twitter.
All right. Thank you so much for coming through.
Thank you, thank you.
Yes, we really are grateful. Tumejifunza mawili matatu. Tutajaribu kupunguza vitu umesema.
Lakini nyinyi wa Afrika,
Unasema shida ni culture tulifundishwa. Eh?
kula maliza chakula. Ongeza maji ya ugali.
Wajagani lazima ongezwe. Haya, sawa, tuko mbele pamoja. Thank you so much for coming through, Evelyn.
Asante sana.
All right, tukirudi hiyo pesa.